Sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Klabu ya Yanga imeungana na klabu ya Singida Big Stars katika kuhakikisha kwamba wanatoa pole katika kipindi hicho wanachokipitia kwa kuondokewa na kinda mchezaji wao Mohammed Banda aliyefariki wakati wa mazoezi ya timu yake waliokuwa wakicheza katika kuwania nafasi za kutengeneza kipaji chake cha mpira. Nikianza na maneno yaliyoandikwa kwa huzuni kweli kweli katika ukurasa wa Singida Big Stars, yameandikwa: leo tumemsindikiza katika safari yake ya mwisho aliyekuwa kapteni wa timu yetu ya vijana under 17 Mohammed Banda aliyefariki dunia jana asubuhi. Shughuli zote za mazishi ya mpendwa wetu Banda zinaratibiwa na kusimamiwa na uongozi wa klabu wa Singida Big Stars kwa ushirikiano wa karibu na familia. Ndivyo ambavyo klabu ya Singida Big Stars ilivyoweza kumwaga na kumstiri ndugu huyo kwa heshima kubwa. Lakini tukirejea katika upande wa uongozi wa Yanga, unatoa pole kwa klabu ya Singida Big Stars, wapenzi wa michezo wote walioguswa na kifo cha mchezaji wa timu ya taifa ya vijana under 17 ya Singida Big Stars Mohammed Banda. Banda alipoteza maisha jana kwenye hospitali ya mkoa wa Singida baada ya kugongana kichwani na mchezaji mwenzake wakiwa mazoezini. Mungu ailaze roho mahala pema peponi, amina. Imetolewa na idara ya mawasiliano tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2022-23. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Lakini tukirejea katika kurasa mbalimbali kama Millard Ayo, tunaona simanzi hii pia imeweza kushiwa kwa kiasi chake, ambako Millard Ayo ameweza kuonyesha namna ambavyo watu wengi wameguswa na kifo hichi, ambacho ameweza kutokea video ikionyesha kwamba kuonyesha picha ya klabu ya Singida Big Stars kwa kushirikiana na familia ya mchezaji Mohammed Banda. Leo amekamilisha taratibu ya mazishi ya mchezaji huyo alikuwa nahodha wa Singida Big Stars kwa kumzika kwao Mlandala, njia ya kwenda Iramba. Mwenyezi Mungu ampumzishe sehemu salama inayostahili. Poleni Singida Big Stars, poleni wadau wote wa soka. Tuendelee kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Mtika Sports.